Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Aboubacar Moilim, mzaliwani wa Komoro, lakini pia asili yangu kwa wazazi wangu ni watu wa Tanga. Baba yangu ni Mwalimu Mshangama, ambaye Mshangama ni mtu wa Tanga Lushoto, Mdigo. Mama yangu anaitwa Fatima Mwinyi, ambao yeye mama yake mzazi ni Msambaya na baba yake mzazi Mwinyi ni Makonde. Lakini mimi pia nimezaliwa Komoro, nimekuwa Komoro, shule zangu zote nimesomea Komoro, lakini Tanzania nakuja na kurudi, lakini makazi zangu yote naishi Komoro. Na umri wa miaka 55 ila hii ni baba wa familia wa watoto wanne, wanawake watatu na mvulana mmoja. Na shughuli zangu pia nafanya kazi Komoro.
Tungependa kujua uhusiano wako wewe na Membe ulianzia wapi na uko kwa namna gani?
Uhusiano wangu na marehemu Mheshimiwa mstaafu Membe ulianza kuanzia mwaka 2009, ujumbe wa kwanza ambao umekuja Komoro na barua la kufungua ubalozi Tanzania. Mahusiano yake ya Membe kuhusiana yeye na Mheshimiwa Rais Sambi, alikuwa ameleta barua la kufungua ubalozi kule ili kudumisha undugu wa nchi na nchi. Kwa hivyo ujumbe wa kwanza ambaye ulikuja, ambaye alikuwa aliyekuja wa kwanza alikuwa msaidizi wake, sekretari wake ambaye anaitwa Ali Jabiri Mwadhini, ambao sasa yeye ndo balozi wa Saudi Arabia wa Tanzania. Kwa hivyo kuanzia Ali Jabiri Mwadhini ambaye alituma ni waziri wake, kwa kipindi kile alikuwa mazishi jimla wa waziri, alipokuja ndo nikamkabidhi, ndo nilikuwa naye kwa kupitia Ali Jabiri Mwadhini ndo nikakutana kujua Mheshimiwa Membe.
Na tangu wakati huo uhusiano kati ya Tanzania na Komoro uko kwa namna gani? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi Tanzania tulipeleka majeshi kusaidia waasi waliokuwa wanazuia uongozi kuingia madarakani. Tangu wakati huo uhusiano ulikuwaje?
Bon, kabla ya hiyo lakini uhusiano wa Komoro na Tanzania, kusema kweli, Komoro ni mkoa wa Tanzania kwa sababu asulia wale Waarabu waliojenga Zanzibar na Pemba ndio walihamia Komoro kujenga visiwa za Komoro. Sisi kabla ya kutawaliwa na Mfaransa tulikuwa na Nyerere na Karume, mpaka wakati ambao tuliamua kwamba tunataka kuwa huru, sitakae kwenye ukoloni. Rais marehemu Nyerere alituma jeshi lake likuja kufukuza Mfaransa mwaka 2075. Hai mwaka 1975. Alikuja jeshi la Tanzania likuja kumfukuza Mfaransa. Kwa hivyo mwaka 2009, hai mwaka 2008 ambao jeshi la Tanzania limekuja, ile ilikuwa na saba, sama ilikuwa na saba. Jeshi la Tanzania likuja Komoro kwa sababu Rais Sambi alivyoingia madarakani alikuwa kuna gavana mmoja ambaye alikuwa mwanajeshi, alikuwa kuna kisiwa cha Anjouan ambaye amezaliwa Rais Sambi. Huyo bwana alikataa kutoka madarakani na tulifanya uchaguzi, Sambi amechaguliwa 100% na Wakomoro, na pia tumechagua magavana na gavana wa Anjouan alichaguliwa, lakini yule alikuwa gavana alikataa kutoka kwenye nafasi yake. Kwa hivyo alikaa miaka miwili huyo Rais Sambi kutoka mwaka 2006 na 7, anaona ina changamoto kwa sababu hata yeye kwenda Anjouan hawezi kutembelea Anjouan. Hata pia ule gavana wake ambaye amechaguliwa na wananchi inabidi aingie madarakani. Ule jeshi alikuwa madarakani kwa gavana alizingatia kabisa. Kwa hivyo Rais Sambi alimomba Rais Kikwete, alimomba Waziri Membe, alikuwa rafiki yake kabisa kabisa. Walikuwa na uhusiano wa urafiki wakaendelea kabla kwa wawe madarakani, lakini walikuwa na urafiki ambao wakaendelea nao. Wakamwomba kwamba sasa shakufanya nini, mnisaidie ili tumtoe huyu bwana. Kwa hivyo ndo akakubali Rais Kikwete na Waziri Membe wakamkubalia, wakapeleka jeshi la Tanzania pamoja na jeshi la Sudani, walikuja kumfukuza Mohamed Bakari. Mpaka sasa lilipofanyika tunaishi vizuri.
Kumekuwa na historia mbalimbali ya Bernard Membe, namna alivyofanya kazi ndani na nje ya nchi. Baada ya kuondoka madarakani, ushiriki wake kwenye mahusiano na Komoro uko vipi? Na wewe ushirikiano wake ukoje?
Marehemu Mheshimiwa Membe, baina ya muda ambao alikuwa madarakani, kazi zake ambazo nazo za ushirikiano wa Komoro na Tanzania na dunia nzima ulikuwa mzuri. Marehemu Membe alikuwa na imani ambao Mungu alimpenda sana.
Mungu alimpenda sana. Ya watu ambao Mungu aliwapenda duniani, lakini Membe pia alimpenda kwa sababu Membe alikuwa na moyo, alikuwa na imani. Mimi kuna kitu kimoja niliona kwa Membe wakati wa ibada ya Waislamu, na yeye pia shughuli zake anazizuia, anaingia kwenye maombi kila muda wa sala, kisha adhana ya sala, na Membe anaacha kazi zake zote, anakaa dakika 10 anaomba Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Ndio maana yeye Mungu amemfungulia. Kwa hivyo alikuwa na imani, alikuwa na upendo, akapenda sana nchi yake, akapenda sana ndugu zake. Kwa hivyo mimi kwanzia mimi nilivyomkuta, kwa sababu mimi nilikutana naye mwaka 2014 ambayo alishatoka madarakani, lakini tulikuwa na mkutano mkubwa wa SADC ambao ulifanyika Komoro, ambao mkutano ukaleta wafanyabiashara wengi wa Afrika nzima wakaja Komoro. Mahusiano yeye Mheshimiwa Membe alikuwepo, mi hapa ndo nikamwona kabisa live. Lakini ilikuwa tunazungumza kwa simu kwa sababu alipoenda Ali Jabir Mwadhini alimpa taarifa zangu, tunawasiliana, lakini mwaka 2014 ndo tumeonana kabisa kwenye mkutano wa SADC umefanyika Komoro. Kwa hivyo tumebaki kama ndugu kabisa kabisa. Akija Komoro na mimi ndo nilikuwa nampokea airport, na kaa naye hotelini, mambo yake kaisha, haya nakaa na Rais Sambi anarudi. Tulibaki na ujamaa wa kama ndugu.
Kuna taarifa huku kwetu kwamba Rais Sambi alishikiliwa au ameshikiliwa kule na Membe alikuwa anajaribu kufanya mawasiliano na uongozi wa kule achiwe. Hili lina ukweli wowote au wewe umeshiriki kwa namna gani kwenye hayo mazungumzo?
Ni kweli Rais Sambi alimsaidia Rais Azali aliyo madarakani sasa hivi. Amemsaidia kura mwaka 2016 na alimomba kabisa huo Rais Sambi Rais Azali alimomba kabisa mpaka alipitia juu, kwa sababu akumomba rais wa Morocco, akamwomba Rais Kikwete na watu wengine wote wakamuone Rais Sambi amsaidie kura. Rais Sambi alikubali kwamba mimi sina shida, nitamsaidia kura kwa sababu mie nataka tuendelee tujenge nchi yetu. Alimsaidia kura. Alipomsaidia kura waliingia madarakani. Na pia alipomsaidia kura aliingia madarakani, Rais Azali akampa mwanachama wa Sambi, akampa nafasi ya waziri wa mambo ya nje. Akampa wizara tatu Rais Sambi kwenye chama chake. Waliendelea, lakini kufanya kazi miaka miwili kupita, ule bwana kageuka. Tulikuta kuna swala la kizungu ambalo linatokea. Akigeuka mwaka 2018 Rais Sambi alikuwa Ufaransa. Akapata taarifa kwamba anatuhumiwa kwamba leo kuna mambo aliyafanya, amedhulumu nchi, ameiba hela, amefanya hivi, lakini alisema siwezi kukaa nje nisikie maneno kama haya. Alikuja Komoro. Alipofika Komoro akagamatwa na hii serikali, wakamweka zuizini. Walipomweka zuizini tulibaki kuendelea, yani kama kuna utafiti unafanyiwa unakuwa na miezi 8. Utafiti ukiisha kama hakuna lolote inabidi aachiwe, lakini hajaachiwa. Alienda mpaka sasa. Kwa hivyo iliyofika mwaka 2018, mwaka 2019 Membe aliona ile hazuri kukaa hivi. Rais Sambi ameandika barua akamtumia Waziri Membe akamwambia naomba uangalie jambo la kufanya ili mniokoe hapa niliyopo. Na pia yeye Mheshimiwa Membe aliyepeleka hiyo barua alienda kumwona serikali, Mama Samia akazungumza nao na pia na Kikwete, wakaandika barua pia kwenye Umoja wa Afrika, wakaandisha pia SADC ili utaratibu akumbuke mzee. Lilienda na rais wa Komoro alisema ndio hivyo litafanyika, lakini halijafanyika. Amerudi tena vile vile Mheshimiwa Membe alitangaza kwenye magazeti. Nakumbuka ile kwa mwaka 2022 alitangaza kwenye magazeti. Alitangaza kwenye magazeti kwamba leo jinsi anavyofanya rais wa Komoro si afadhali, kwa sababu huyu bwana amefungwa bila sababu. Kwa hivyo yeye Membe alipambania kabisa, aliendelea kupambana kabisa ili amkoe Sambi pale aliyopo, kwa sababu alifungwa bila haki, atoke.
Kuna pia huku kuna taarifa kwamba mara ya mwisho wewe ulikuwepo nchini hapa kama wiki moja iliyopita na ulifanya mazungumzo na Membe. Tunataka kujua mlizungumza kitu gani, maanake ndio kama vile ni kauli yake ya mwisho kwako.
Ndio, ni kweli mara mwisho na ilikuwa Jumamosi iliyopita, nilizungumza naye mida ya saa 8.
Kumwambia kwamba mimi naelekea Komoro tarehe 9 naenda Komoro ili kwenda kuangalia familia, lakini pia pale Mheshimiwa Rais Sambi wamenunua, kuna kampuni yake ambayo inaitwa Mustakbal, wamenunua eneo hapa Mtwara kufanya wekezaji hilo eneo, kufungua makampuni mbalimbali. Ametaka kufungua makampuni mbalimbali pale ya kazi. Kuna kazi ambayo alifikiria, kuna kiwanda cha magodoro, kuna kiwanda cha maji, kuna kiwanda cha perfume. Hizo pia nazo Komoro, lakini nataka kuzihamisha Mtwara ili kuendelea na kazi kwenye hiyo kampuni yake ambayo inaitwa Mustakbal. Na hiyo Mustakbal ni kampuni yake ambayo ilikuwa ya kina marehemu Chebi, alikuwa partner wake wakafanya kazi pamoja. Lakini pia msaidizi wako ni marehemu Membe. Kwa hivyo mimi hiyo ardhi imeingia mgogoro na Musa Makota ambao ameuza hiyo ardhi, imeuziwa kihalali, imeuzwa milioni 260 na pesa zimetolewa kihalali, mapato yamelipa yote. Lakini kipindi ambao ilikuja mwaka 2018 ambayo inataka tubadilishe zile nyaraka, jina la ule mzee Makota liandikwa jina la kampuni ya Mustakbal. Mzee Makota alikataa. Alisema ardhi sasa inatakuwa hela zingeziwe. Imeingia mgogoro, iliingia mahakamani. Tulienda mahakamani kutoka kipindi kwa mpaka juzi mwezi uliopita ndo mahakama imeisha, ilikuta kwamba mzee hukumu imeandikwa, huyu Rais Sambi amepata eneo la kampuni. Alipopata hii hukumu tulioipata, mimi nilimtumia Rais Mheshimiwa Membe, aliniambia bwana, sasa inabidi uende na hii hukumu ukamkabidhi mzee, mwambie sasa tumeshinda, cha kufanya sasa tuendelee na mambo yetu ambayo tunataka kuyafanya, tuangalie jinsi ya kufanya. Na mimi pia naomba Mungu hapa niliopo, naomba Mungu hapa niliopo, ikifika mwisho wa mwezi huu tuombe Mungu, Mungu aniokoe nije Komoro, tuone utaratibu wa kuendelea na maombi na hii serikali ili wamokoe Rais Sambi atoke pale aliyopo, yaje kwenye matibabu yake apate afya. Na sisi pia zile project ambao anazo za kufanya Tanzania kwenye mkoa wa Mtwara itasaidia sana, na sisi pia hilo tuliweke sawa. Hayo ndo maneno ya mwisho ambao nilizungumza naye.
Watu wangependa kujua kama maneno ya mwisho yalikuwa ni hayo na mlikuwa na utaratibu wa kufungua kiwanda cha magodoro, kiwanda cha perfume na vitu vingine. Sasa Membe amefariki na yeye tuseme ndio alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha huo mradi unakuja. Mwendelezo wake ukoje?
Mwendelezo wake tunaomba Mungu mwendelezo uendelee. Tunaomba mwendelezo uendelee kwa sababu mimi nilienda Komoro hiyo tarehe 4 ambayo ilikuwa tarehe 9, lakini Ijumaa nilienda kumwona Rais Sambi sehemu aliyopo, kwa sababu kumwona lazima uombe upate nafasi kibali kule mahakamani, alafu naruhusiwa. Nilienda kuomba, nimepewa, na nilienda kuonana naye Mheshimiwa Sambi, nilimpa taarifa ya kifo cha marehemu na nilimwambia kila jambo yote. Aliniambia kwamba bwana, mimi ninavyokuambia bora ugeuze uende kwenye mazishi, na pia ukifika kwenye mazishi uone uwape pole familia zake na Watanzania wote, na pia uambie kwamba mimi hapa niliyopo naendelea kuomba Mungu hapa niliyopo nitoke, na nikitoka hapa naomba Mungu nije Tanzania. Hilo ambalo tuliweka moyoni na kampuni yetu ambayo tunataka kufungua, tunaomba Mungu hilo jambo lifanyike, liendelee, wala halitoliwacha.
Ukipata fursa ya kuwashauri Wanarondo na Watanzania wamuenzi vipi Mheshimiwa Membe, utawapa ushauri gani?
Mimi ushauri wangu wa Rondo, Lindi na Mtwara na Tanzania nzima, naomba uendelee na maombi, uendelee na ibada za kumomba Mungu atujalie mtu kama Mheshimiwa Membe marehemu, kwa sababu Membe alikuwa na moyo, Membe alikuwa na imani, Membe alifanya mengi duniani. Kila mtu anao mapungufu yake duniani, sisi sote, kila mtu anao mapungufu yake, hakuna ambaye ana mapungufu. Hata wale mitume pia kila mtu alikuwa na mapungufu yake, lakini yeye alikuwa mvumilivu kabisa kabisa. Kwa hivyo naombea waendelee kumwombea, naombea tena pia tupate mwanasiasa kama marehemu Membe hapa Tanzania, hasa kwenye mkoa wa Pwani wa Kusini, tupate mwanasiasa kama Membe ili tuendelee tukaa naye, awe na imani na mwongozo kama alivyoongoza marehemu Membe.
Asante. Kuna swali la mwisho hapa. Membe alikuwa CCM kama wewe. Na kuna wakati aliondoka ndani ya CCM. Uliipokeaje alivyoondoka na alivyorudi hali ilikuwaje?
Alivyoondoka mimi nilivyozungumza naye akanambia, Bwana Abubakari, hii pia ni mitihani ya Mungu. Hii pia ni mitihani ya Mungu. Kama leo kuna mlolongo umetokea, nikatoka, nadhani Mungu ameona hili nikapumzike, kwa sababu nimetumika Tanzania kabisa. Kuna watu mimi mara nilichukua vibaya, lakini kwa imani yangu nikaa kwenye ibada zangu, nilimwomba mara nyingi. Niliona kwamba hii ni bora alinifanya hivi ili nikapumzike. Lakini sasa aliporudi nikamwambia, vipi, mbona sasa umerudi? Aliniambia, sasa nimerudi Abubakari, jinsi ya kuangalia changamoto za Afrika. Nimerudi kuangalia jinsi ya kupambana na serikali iliyo madarakani. Tuone jinsi ya kufanya ili hizi nchi jirani zetu ambao zina vurugu kila siku wanapigana wanakufa, tuangalie huo ugonjwa usiingilie Tanzania. Tuone jinsi ya kupata amani kwenye nchi jirani zetu ambazo zina changamoto, zinapigana wanakufa kila mara. Nione utaratibu wa kusimamisha amani. Ndio maana nimerudi kwenye siasa ili tuendelee kujenga pamoja, tuangalie amani kwenye nchi ya Dar es Salaam na nchi jirani ambazo ziliopo zina changamoto kabisa. Tuone jinsi ya kubeba hili, tumombe Mungu pamoja ili tuone jinsi ya kuzuia hizi changamoto za kupigana ziishe.